Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kupitia official page ya Team Zari wameweza kuweka jinsi gani ambavyo Diamond aliweza kukataa kumuoa Tanashadonna Oketch. Kwanza kabisa ameweza kusema kwamba yeye mwenyewe alishindwa kumuoa Tanashadonna Oketch, na ni kwa sababu ye Mungu hakupanga, yani Mungu hakupanga aweze kuoana na Tanashadonna Oketch. Sasa katika posti moja ambayo Diamond aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alisema kwamba Tanasha alibadili dini tukiwa Kigoma. Nilipanga kumuoa ila Mungu hakupanga. Yani ilikuwa ni interview moja ambayo waliweza kumuuliza Diamond kwamba kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Tanashadonna Oketch kwamba Tanasha alipofika kule Kigoma aliweza kubadili dini, na unajua kabisa kwamba Tanasha alikuwa ni Mkristo na sasa hivi ni Muislamu, na alipobadilisha dini maana yake alikuwa na makubaliano kwa ajili ya kuweza kumuoa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond kwamba alibadili dini Tanasha kwa ajili ya kuolewa, lakini Mungu hakupanga. Unaona, kwa hiyo ni mipango ya Mungu kwa sababu hakupanga. Sasa Juma Lokole pale chini akasema Mungu hakupenda kweli, tatizo kisebengo sana. Unaona, yani kisebengo ni mtu fulani hivi ambaye wanamfahamu wenyewe, au sio? Sasa baada ya kusema hivyo, Team Zari ni kama wanaendelea kumsakama Tanashadonna Oketch. Wakasema kisebengo, see who like the post, au sio? Alilike ile posti alikuwa ni Mama Dangote. Mama Dangote aliweza kuilike ile posti ambayo Diamond Platnumz. Sasa hapa kama unatakiwa ufahamu, yani unatakiwa ufahamu kitu kimoja kwamba Mama Dangote naye pia hapendi na pia naye hakutarajia kuona ndoa hiyo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch hakuwa na maelewano mazuri sana na Mama Dangote. Ni kitendo ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch na Mama Dangote ni kwamba zilikuwa haziivi hata kidogo. Na kwa hii post ya Diamond Platnumz kusema kwamba yeye alipanga kumuoa lakini Mungu hakupanga, ni kwamba Mama Dangote aliweza kulike haraka sana, na Juma Lokole akasema akupenda kweli, tatizo kisebengo. Sasa baada ya hivyo bwana, mjadala ukawa mkubwa tena, yani ni kama ndo tumerudi tena kule ambapo kipindi kile ambacho Diamond aliweza kuulizwa hilo swali. Haya, mwingine anasema kwamba tutafsirie jamani, au sio? Tutafsirie alikuwa anamaanisha nini, au sio? Haya, mwingine akasema kisebengo is someone who is hyper so everyone should notice her, au sio? Ni mtu ambaye anapenda kujipaisha sana, kwa kila mtu anabidi aweze kumfahamu, au sio bwana? Haya, mwingine anasema someone who is too much on everything, au sio? Ni mtu ambaye ni too much, yani kila kitu anakikuza sana, waga anakuza vitu vingi sana, au sio? Yani too much, yani kama ni mtu ambaye hayuko normal, ni abnormal, too much drama, too much yani fake life na vitu kama hivyo, ndo nadhani alikuwa anamaanisha hapa. Haya, mwingine akauliza jamani, kisebengo maana yake ni nini, au sio? Maana yake ni nini? Yani kiherehere. Yaani kiherehere maana yake ni yule mtu ambaye anatamani kila kitu, au sio? Au akiona kitu fulani basi waga anajionyesha kwamba yeye anajua kila kitu na waga anakuwa yuko front muda wote, au sio? Na kuonyesha kwamba yeye anajua kila kitu, na pia waga hakai na kitu ambacho kiko moyoni mwake, yeye atajifanya anajua kila kitu. Nadhani wengine mnafahamu nini maana kiherehere. Haya, mwingine akasema mbona kisebengo ila Juma, au sio? Mwingine sema ako na kielele mingi ndio maana mimba pia alikuwa na kielele kwake mara tu boom. Maana yake the way ambavyo issue inaonekana hapa ni kwamba ule ujauzito wa NJ, au sio, ulikuwa na kihelehele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile pregnant ambayo iliweza kuipata Tanashadonna Oketch, yani ule ujauzito Ni kwamba haukupangwa, au sio? Kwa hiyo sasa wakashangaa kwamba hii mbona wiki tu ujauzito. Unaona, kwa ni kitu ambacho kiliweza kuwashangaza na pia wakashindwa kuelewa kwa nini hii ngoma imeenda faster. Na ni kweli kabisa kwamba huyu Tanashadonna Oketch kwamba wiki moja tu ujauzito, maana yake alitegesha ili Diamond aweze kumweka ujauzito. Haya, mwingine anasema kwamba this one I didn't understand, kwamba hii moja sijaifahamu. Jamani ni kiherehere, yani ni mtu ambaye ni too much on everything. Haya, mwingine anasema kubadilisha dini na kuhamia Tanzania na pia hakuolewa. Yani alibadilisha dini akahamia Tanzania, au sio, na pia hakuolewa. Yani manake aliweza kubadilisha dini na akahamia Tanzania. Na kama ufahamu ni kwamba Tanasha aliweza kuacha kazi pale katika kituo cha NRG pale Kenya, cha mwandishi wa habari. Yani alikuwa ni mwandishi wa habari akaacha, na alikuwa ni presenter pale fresh tu, lakini baada ya kuwa na Diamond akaamua kuacha kazi yake na kuweza kuungana na Diamond. Yani aliweza kuacha kazi yake kwa ajili ya Simba na aliweza kubadilisha dini na akahamia Tanzania. Hiyo ni ya ziada nakupa mpenzi mtazamaji. Mnasema BBT kaweka muhuri kwenye posti, au sio? Yani ka like. Nisema Mama Dangote atasikia mbingu ataisikia kwenye Wasafi tu. Haya, mwingine sema kisebengo means niambie jamani, huyu dada anajua kutandika hata kitanda na shaka kwamba hivi Tanasha anajua kutandika hata kitanda. Haya, mwingine sema tuliimba gere lakini wapi niliacha. Yani maana yake Simba na Tanashadonna Oketch waliweza kuimba gere lakini wapi waliachana. Haya, mwingine anasema kwamba Diamond aache uongo, angekuwa kweli yupo serious kumuoa angemvalisha pete, au sio, ya uchumba ile siku ya birthday yake. Imagine Bi Aisha amekaa kipindi chote kwa Dai mpaka akajifungua, lakini Dai hakwenda kwa kina Bi Aisha kujitambulisha. Maskini Bi Aisha alipandishwa treni mpaka Kigoma, huku alikuwa ametoka kujifungua. Akala vumbi kisawasawa, huku Shamte na Bi Sandra wakapanda ndege. Kufika Kigoma, Bi Aisha akabadili dini akidhani labda akibadili dini ataolewa. Baada ya trip ya Kigoma, Dai akagoma kuhudhuria uzinduzi wa EP ya Bi Aisha. Alafu anasema eti alitaka kumwoa. Mambo ni mazito kweli kweli. Tena bora Bi Aisha angezaa Mtaliano, labda angeolewa, ila akaenda kutoa kopi ya Tandale ndio kabisa ameharibu. Bibi alitaka Mtaliano. Huyu ni shabiki ambaye ameelezea vizuri sana kuhusiana na hii issue kwamba Diamond inabidi aache uongo. Kama kweli alikuwa anataka kweli kumuoa angeweza kumvalisha pete, na ile siku ya birthday yake ndio ilitakiwa ndio siku sahihi ambayo kuweza kumuengage. Sasa baada ya hapo ni kwamba alikaa kipindi chote mpaka akajifungua, yani alikaa almost muda wote 9 months yuko pale Mbezi Beach kwa Diamond, na pia wakiwa wanafanya vitu vingi, lakini hakuna chochote ambacho kiliweza kuendelea. Afu kingine nasema akaenda na Diamond pia akashindwa pia kujitambulisha kwao. Alishindwa kwenda kujitambulisha kwao. Baada ya hapo akapandishwa treni mpaka Kigoma. Unaona? Yani akapandishwa treni mpaka Kigoma. Ni baada tu kwenda baada ya kujifungua nje. Alafu akasema akala vumbi kisawasawa, huku Shamte na Mama Dangote wakipanda ndege. Yani kitendo cha yeye kupanda treni haikuwa sahihi kwa sababu alikuwa ametoka katika ujauzito, au sio, na katika uzazi na nini vitu kama hivyo, na baada ya kujifungua alitakiwa apande ndege sio treni, au sio? Lakini baada tu ya trip ya Kigoma, Diamond akagoma kuhudhuria katika EP ya Donatella. Unaona? Kwa hiyo hapa kuna simulizi nzuri sana hapa. Mwingine sema kwamba ni bora angeweza yani ni bora angeweza kumzalia Yaani huyu jamaa anasema kwamba ni bora Tanasha angeweza kumzalia Muitaliano, Mama Dangote, labda angeolewa. Lakini sasa kaenda kutoa kopi ya Tandale, yani ile ile ya Tandale, copyright. Kwa ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kubeti, lakini ndio hivyo tena. Naweza kusema aliweza kubeti, lakini kwa bahati mbaya haikuwa bahati kwake. Wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dunisha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.